Huku tunakaa. Unaona bwana, nimeshamkumbuka. Nikamkuta siku hiyo bado na njala.
Tumekamata tena mzigo mwingine, huu ulikuwa umefichwa hapa.
Zote hizi za blue hizi zote zimo, unaona?
Jamani, hodi.
Unaona?
Hodi, hodi, hodi.
Hizi zote fake, zote. Zote hizi. Mabando yote haya, jezi fake, zote. Zote. Zote hizi. Zote. Zote hizi, zote hizi zimejaa rundo, zimeshindiliwa, zimejaa, ziko nyingi. Jeruti.
Uhali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa kama ndiyo mara yako ya kwanza, tukukumbushe kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video ili uwe kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunavyokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa ni kwamba baada ya tukio ambalo limekuwa gumzo hivi sasa kuhusiana na kile ambacho kimeonekana hasa ambalo linahusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi kushirikiana na washirika wake ambao wanahusika katika kutengeneza jezi, nazungumzia Jayrutty, ambapo wamekamata shehena kubwa jijini Mwanza, ambao likionekana ikiwa na jezi mpya za Wekundu wa Msimbazi, na jezi hizo ni kwamba ni feki. Baada ya kubainika kuna kukamatwa, zilibainika jezi hizo ni feki na mzigo wenyewe ulikuwa ni mzigo ambao ni mkubwa. Na pia cha ajabu au cha kusikitisha ni kwamba mzigo huo ulikuwa unapitishwa kwa njia ya kinyemela, yani hata kulipiwa masuala ya ushuru na kodi haukulipiwa, kulingana na namna ambavyo mzigo wenyewe ni naweza kusema kwamba ni haramu kwa kuwa haupitii njia zile ambazo njia sahihi. Kwa hiyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi kushirikiana na Jayrutty wamezidi kutoa angalizo kwa wale wote ambao wanatengeneza jezi feki na kuziuza, ni kwamba kwa yeyote atakayekamatwa basi atakumbana na kiama kizito ambacho huenda kikawa tatizo kwake. Kwa hiyo wamesisitizwa wote ambao wanatengeneza jezi feki waachane kabisa na swala hilo la kutengeneza jezi feki, kwa kuwa wapo katika msako mkali kuwasaka wote ambao wanahusika kutengeneza jezi feki. Kwa hiyo ni kwamba kwa hiyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi wamefanikiwa hilo baada ya kudhibiti mianya yote ambayo inahusika katika swala zima la kuhujumu klabu. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kile ni kitendo cha kuhujumu klabu pia na kuihujumu nchi, kwa kuwa moja ni kwamba klabu inakosa mapato kupitia kile ambacho uuzwaji wa jezi feki, basi huo mapato makubwa ya klabu ambayo itakiwa patikane basi atakosekana kulingana na kile ambacho tayari jezi hizo zinakuwa zinauzwa zikiwa feki, na pia kuhujumu nchi kwa kuwa tayari hawalipii ushuru au kodi, kwa kuwa tayari kile ambacho wanakifanya ni wanakipitisha kupitia njia ambazo si sahihi. Kwa hiyo mwanafamilia, niendelee kukumbusha kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa, basi asisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea kunako YouTube channel.